Watanzania tuamini kwamba usimamizi wa ujenzi wa reli yetu ya kati ya kisasa unaenda vizuri. Mmesikia hapa kati ya vile vipande pande vitano, wenyewe kitaalamu wanaita loti tano, zinaenda vizuri na kila loti na mkandarasi, na ili kukamilika hiyo itakuwa imeshakamilika kwa wakati ambao tumekubaliana. Na ndio hii ambayo tunawaambia Watanzania kwamba miradi hii haitakwama, miradi hii haitasimama. Jukumu letu ni lile lile, na kwa bahati kubwa kabisa Rais wetu ametoa maelekezo kwetu wasaidizi kuhakikisha kwamba miradi hii haikwami, ikiwemo na SGR. Tumekuwa na mazungumzo mara kwa mara na kampuni kuona kuwa hakuna kitu kinachokwamisha kazi hizi, mbali ya maeneo ambayo wametaka na sisi serikali tujikite kurekebisha ili tusiwakwaze kufanya kazi yao, lakini na sisi tumewahakikishia kuwapa ushirikiano wa dhati, na wao wametuahidi kuwa watachapa kazi hii vizuri ili hatua malengo ya mkataba yaweze kufikiwa. Kwa hiyo nirudie tena kuhakikishia Watanzania kwamba mradi wetu ambao tunauona hapa unaojengwa kwa viwango na tumeanza kuona shughuli mbalimbali kukamilisha ujenzi huu, tutaukamilisha kama mkataba ulivyosema. Na mara kadhaa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassam amesema Mwenyezi Mungu akiendelea kutupa afya tutasimamia ujenzi huu wa reli hii ikikamilika yote, Mwanza Dar, Mwanza Dar, Tabora, Kigoma, Kaliua, Mpanda, tunashuka kwenye korido ya kusini, Mtwara, Songea, Mbamba Bay, Songea, Liganga, Ludewa huko. Huo ndio mkakati wa nchi kwa ujenzi wa reli. Huku tulikuwa tumeimarisha reli kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga na pale Segerea, si Segera kwenda Kilimanjaro mpaka Arusha. Huu ndio mpango mkakati wa serikali yetu. Kwa hiyo Watanzania muendelee kuwa na imani na serikali yenu kwamba ina mipango mizuri na mipango hii inawalenga, na tumelenga kwenye sekta hii ili kupanua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia na wa taifa zima. Pale ambako mwananchi ambaye anataka kujiingiza, kujishughulisha masuala ya kiuchumi, aanzishe biashara yote, unaweza kwenda kununua malighafi mahali na kwenda kuuza popote. Usafiri utakuwepo ndani ya nchi. Nataka tuwaunganishe Watanzania kuijua nchi yao. Ukiamua kutembelea popote, ndio utalii huo wa ndani.